Mimi napendaga umbea. Mimi nilikaa tu pale pembeni. Sio kwamba umbea. Hapana. Nimeshuhudia kwa sababu mwenye nyumba anadai mtu hela. Kamdai, yani yule mzee katili, kumbe mwenyewe naweza nikafanya ukatili na nikapata hela yangu ya kodi live to live. Usilembee mtu macho kama unamdai mtu kodi.
Kweli kabisa mume wangu.
Usimlembee mtu macho. Nimemwona kabisa. Abdi analomba.
Kweli kabisa mume wangu. Ukimtaka kumdai mtu, yaani usimwangalie usoni.
Ah, hiyo ukimwangalia usoni anakuwa kama nyani, anakugeukia tena anakuwa mpole baridi.
Kweli.
Na leo umepika nini?
Leo nimepika miogo.
Ah, mambo yangu haya. Mtoto wa Tanga we.
Unapenda miogo?
Ah, sadakta. Mimi tena.
Mm.
Ah, mimi Morogoro. Mimi upande Morogoro, upande Mkaguru, upande Mluguru, afu mumu naka upemba upemba fulani.
Wewe tena. We. Ah, basi miogo ya leo na ilivyokuwa ni laini, inaunga hatari.
Hatari hatari.
Mm.
Na chachandu.
Chachando sijatengeneza.
Ah, kwa nini?
Ngoja nikakutengenezea.
Ah, sasa wewe ukitengeneza chachandu saizi mwisho wa siku itakuwa muda ushaenda. Wewe cha kufanya hapa tengeza tu kachumbari tu ya kawaida.
Nakutengenezea mume wangu sasa hivi. Haya, nakutengenezea.
Ya kawaida tu, nyanya, tia hoho, weka na nini? Tango.
Haya mume wangu.
Ila tango lioshe vizuri.
Haya.
Lina matumizi mengi siku hizi. Jamani. Ah, sasa hivi tunaenda kama mbele Bongo Movie. Tunajitahidi. Tunajitahidi kabisa. Hawa wakiwa wanachanganya na lugha ya Kiingereza hawa. Yaani ndio inakuja safi, mantiki nzuri kabisa. Nywele mwenyewe kaeka mabutu. Baby, akuwa makini na vikombe mama.
Mume wangu. Haya.
Sina ratiba na bajeti ya kununua vikombe kwa sasa hivi. Ukivunja unakwenda mwenyewe msobe msobe kwenda kununua cha kwako. Mama yangu mimi toka amenitunza nikiwa mdogo na miaka 2 mpaka nafikia darasa 7 namaliza shule, naenda form 4 namaliza. Kikombe alichonunua mwaka 1990 kipo mpaka sasa hivi ninavyokuambia, na ndevu zangu.
Nimekuelewa mume wangu.
Nachoshukuru mimi wewe ni unanielewaga kwa kila kitu, unasema ni kuelewa. Hivyo. Naona siku hizi simu unatembea nayo mpaka jikoni yani.
Kwa nini?
Ah, sielewi mimi mwenyewe najiuliza kwa nini. Naona umetia na password mpya sasa hivi.
Hamna.
Ah, sina yuna. Subiri. Mimi mwenyewe mbona na hapo ya password kibao tu. Nilikuwa tuna
Basi tutakuwa tunashindana hivyo mume wangu.
bora iwe hivyo. Mke wangu. Mke, nilishtuka mwenzako.
Be,
Si nikajua nimeshinda milioni 25.
nini tena? We,
Kumbe unakwambia wewe sasa cheza ushinde milioni 25. Wakumba wao wafikiri buku dogo. Mungu kabisa. Buku kubwa lilivyokuwa gumu sasa hivi mpaka uje ule buku. Uje ulitafute. Ulipate.
kweli
Maisha ndo haya bwana. Ndani kwako unakuwa na kafriji, ka TV, mke mzuri. Ah, umemaliza gari la nini? Unapiga tu msakanuni moko moko. Ukirudi unaambiwa pole. Sada.
nawe kwanza kanuni unaongoza.
Ah, mimi bwana nimejitahidi. Mimi nikipigia hesabu ya msaka kanuni, Arusha nimefika kwenda na kurudi.
Mm. Mm. We.
We. Hivi hawa kabisa wanakuwaga na waume zao.
Eh, unaumezana.
Na mume kabisa anamruhusu mke wake akafanya utumbo kama huo.
Mm.
Ona. Kanyanyuka na waka. Ona.
Baby, ona. Wewe.
Eh?
Nyoko, hata ujinga wewe. Hebu lete.
Vipi?
Ah, ndo unaoshaje?
Sinaosha tango.
Utaosha mwenyewe.
Umeniambia nikukatie na tango.
Ndo uoshe tango sasa. Nimekwambia osha tango ukatikati kama kachumbari. Wewe unaenda kuosha tango.
Ndo naliosha vizuri ili nikukatie mume wangu.
Ah. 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 Ya hata sijui umeoshaje basi ni ya Mungu mwenyewe mpaka na. Ah. Ah, niache bwana. Ah.
Kwa nini hutaki tango?
Ah, sitaki tena tango. Sitaki kabisa.
Kwa nini hutaki?
Mimi nikawa nasema vijana vingine kumbe na wengine nao yupo humu ndani. La. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ah. Afu alikuwa bize mwenye hitaji katika chumbani. Tume la suli. Ah, Mungu tusamee ulimwengu huu. Hata sijui wapi tunapoelekea. Ah. Naenda kumgaia mbwa miakale. Siri tena tango. Siri tena. Siri.
Leta mume wangu.
Siri. Nishazila.